Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Zaidi ya nyumba 25,000 zitasambaziwa umeme katika kaunti ya Siaya chini ya mpango utakaogharimu shilingi bilioni 2.2. Mradi huo unaofadhiliwa na hazina ya kitaifa unakusudiwa kusambaza umeme katika eneo kubwa katika kaunti hiyo. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema serikali inapania kusambaza umeme kwa nyumba zaidi wakati wa kipindi kijacho cha matumizi ya pesa za serikali. Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa habari za biashara.
Usambazaji umeme katika sehemu za mashambani za kaunti ya Siaya umepungua kasi huku asilimia 50 ya nyumba zikiwa bado hazijasambaziwa umeme. Hata hivyo, katika muda wa miaka 3 iliyopita, serikali imekuwa ikiwekeza zaidi kwenye mifumo ya umeme katika juhudi za kuhakikisha nyumba zaidi zimesambaziwa umeme. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi anasema serikali inajitahidi kuhakikisha sehemu zote za kaunti ya Siaya zimeunganishwa kwenye mtandao wa kitaifa wa usambazaji umeme. Kwingineko, kampuni ya East African Breweries imeripoti kuimarika kwa faida yake ya mwaka kutoka shilingi bilioni 12.2 hadi shilingi bilioni 18.23. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Jane Karuku amesema faida hiyo imetokana na kuimarika kwa mauzo na huduma. EABL imetangaza mgao wa faida wa shilingi 8 na senti 70 kwa kila hisa.
Because I said the other driver is that we are always researching on what the consumer wants. Once you understand the consumer dynamism, then you're able to answer with the portfolio. So I said the first thing is a great portfolio. The second one would be the route to market. Route to market for us continues to be a competitive edge.
Karuku alitahadharisha kwamba pombe haramu na zile duni ni tisho kubwa kwa kiwanda hicho na akahimiza serikali za eneo la Afrika Mashariki kuhalalisha sekta ndogo ya utengenezaji pombe kupitia masharti yafaayo ya udhibiti ili kujipatia ushuru zaidi na ili kuhakikisha soko sawa kwa watayarishaji pombe wanaozingatia masharti yaliyowekwa.
If we were able to recruit a lot of people from illicit, that would bring them into the tax bracket, and therefore everybody will be happy. From the business and also from government, they'll drink more taxes, and also from a health and safety perspective.
Hatimaye, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali haitoi leseni za kuagiza sukari kwa sababu kuna miwa ya kutosha ya kusaga humu nchini.
As at now, in August, what we have produced in terms of sugar from the sugar factories at UP Protecto is almost the same as what we produced the whole of last year. We are not going to import sugar at the risk of the local industry. That I can assure you.
Ili kutoa vichochezi zaidi, hazina ya kitaifa inatarajiwa kutoa shilingi milioni 265 za malipo ya mwisho kwa madeni ya wakulima wa miwa na viwanda vya sukari vya serikali vilivyokodeshwa. Trevor Ngendo, Darubini.